Hakuna mwanaume mwenye ujasiri wa kulala na mke wa mtu, isipokuwa mkeo, kama yeye anaonyesha dalili za kuingilika na kushawishika na huyo mwanaume, kama anajichetua kwa masela, yaani anakaakaa uchi, kuna ishara fulani anazidisha mazoea, hapo ndo mwanaume ataanza kupata ujasiri wa kumtongoza na atamaanisha mpaka atalala naye. Lakini hakuna msela ambaye anajua kabisa huyu ni mke wa mtu, halafu awe anamfuata hadi kwao anamtongoza. Mkeo ndo anaonyesha dalili za kuingilika. Na ndio maana kiasi kunaambia wake zenu muwafundishe wasivae mavazi mafupi. Mavazi mafupi yanabeba maana ya ukahaba, maana ya umalaya. Nilishawahi kuwapa mfano fulani. Ukipita buchani, ukikuta wameweka nyama kwenye mfuko, hauwezi ukazitamani na hauwezi ukaziulizia. Utapita kwa sababu hujaziona zile nyama ni za aina gani, zipo kwenye mfuko. Lakini ukipita buchani ukakuta nyama zipo kwenye waya ama zinakaangwa, inamaanisha kabisa zile nyama ziko sokoni zinauzwa. Kwa hiyo na mwanamke akiwa amejistiri, mwanaume hawezi akamtamani kwa sababu mwanamke amejiweka kwenye mavazi mazuri. Lakini akiwa amevaa nusu uchi, mwanaume yoyote akimtazama mwanamke huyo lazima atamtamani, kwa sababu anamaanisha yuko sokoni anajiuza. Malaya na makahaba ndio wanavaaga hizo nguo. Sijui nani aliyewadanganya wanawake kwamba ukivaa nguo fupi ndio unapendeza. Ndio maana mnatiwa mimba sana na wanaume, kwa sababu wenyewe wanajua nyie mpo sokoni, na mwanaume anaweza akalala na mwanamke yoyote na hampendi, analala naye. Malaya wanaume huwaga wananunua, wale malaya huwaga wanawapenda, si huwaga wanalala nao tu. Kwa hiyo hata wewe anaweza kalala na wewe. Hasa nyie ambao mnatamaa hela nyie, mtatiwa mimba sana. Mwanaume hawezi akampenda mwanamke ambaye yuko nusu uchi, anamtamani, hawezi kumpenda. Akikaa naye tu akalala naye, basi ile tamaa inatoka na hamtaki tena. Kwa hiyo mwanamke, vaa mavazi ambayo mume wako anakwambia uvae. Sio unaenda kununua mavazi unavaa ili mudi akuone, si Hansi akuone, si Hasani akuone, si fulani akuone ya kwamba umependeza. Anayetakiwa kukuona na kusema umependeza ni mumeo. Mumeo ndo kakupenda, kakutoa kwenu, kakuweka ndani, ndo inapaswa akupende huyo peke yake. Usivae mavazi kwa ajili ya mtu fulani akuone. Na wewe mwanaume usiruhusu mkeo avae nguo fupi, utaibiwa. Nguo fupi zimebeba maana ya umalaya. Kwa hiyo mtu yoyote atakayemkuta amesimama na mkeo, usipigane na huyo mtu. Pigana na mkeo kavaa nguo fupi. Yuko sokoni. Mtu yoyote aliyevaa nguo fupi yuko sokoni anajitangaza.
Vaa vazi ambalo mume wako amelisapoti. Acha kuvaa mavazi ambayo mume wako hakubaliani nayo. Unapokataa kuacha yale mavazi ambayo mume wako hayasapoti, unaonesha alama ya kuto kumheshimu mume wako, unaonesha alama ya kuto kunyenyekea. Pia unaonesha kwamba ndani yako mna ukahaba. Ndani yako mna ukahaba. Kwa sababu kama mume wako anakukataza kuvaa mavazi ambayo mavazi mafupi, aiza suruali ambazo zimebana kwenye mwili wako, mume wako anakataa kwa sababu maalum. Na mume wako anapokataa, na wewe unapokataa kumsikiliza mume wako, unamaanisha kwamba wewe si mtiifu na ndani yako mna tabia ya ukahaba. Basi mwanamke, uliamua kuolewa kwa sababu ulimpenda mume wako na ukakubali ya kwamba mume wako utamsikiliza kwa kila jambo. Basi acha kuvaa mavazi ambayo itasababisha mwanaume mwingine anaweza akakutamani. Acha kujirahisisha mbele ya wanaume. Maana kaka yetu Mnazingua anasema ya kwamba kuna vile ambavyo wanawake ambao wameolewa wanajirahisisha. Usifikiri ya kwamba mwanaume anakwambia ninakupenda ukazani ya kwamba kwa sababu uko mzuri, kwa sababu umependeza, kwa sababu uko mnene, kwa sababu unavutia. No. Anakwambia anakupenda na huku anajua ya kwamba wewe umeolewa. Basi fahamu ya kwamba ndani yako amegundua wewe ni cha wote. Ndani yako amegundua wewe hautamkataa. Ndani yako ameona wewe ni rahisi rahisi tu, unajirahisisha na akija kwako hauwezi ukamkataa. Kwa hiyo tabia zako ndizo ambazo zinasababisha huyo mwanaume wa nje anakuja kukufata na huku anajua hakika wewe umeolewa. Basi acha kujirahisisha mbele ya kila mwanaume. Acha kujirahisisha, na pia vaa vazi ambalo mume wako amekubaliana nalo, lakini usivae mavazi ya aibu, mavazi ambayo itasababisha ukipita tu kila mwanaume anakuangalia, kila mwanaume anakutamani. Hapana, tunza heshima yako, tunza heshima mume wako. Kwa hiyo ni hayo tu ya kuongezea kwa yale ambayo kaka yetu Mnazingua alivyosema.